HARMONIZE ametoa nyimbo, nadhani swali uliulizwa pale, ningependa pia nisikie kutoka kwako kwa sababu kuna baadhi ya maneno yamekuwa yakitumiwa na watu, mfano waigizaji wamekuwa wakitoa neno lina hiti alafu mtu fulani akitumia baadaye wanakuja kudai malipo na vitu kama hivyo. Kwako ya kufikiria kwenye swala la malipo kumdai labda HARMONIZE na vitu kama hivyo, sababu ni vitu ambavyo huwa vinaongelewa sana kwenye mtandao.
Mimi sijafikia hatua ya kudai maneno ya Kiswahili. Unajua usiposajili chochote huna hata ningekuwa nimesajili. Ushanielewa? Siwezi nikaanza kudai mtu katumia neno lako. Yaani sawa sana mtu ajiite saizi TXDULLA naanza kumshtaki, unamshtakia nini? Mtu kapenda, ushanielewa? Kwa hiyo alivyoimba ni moja ya concept tu za kawaida kwamba wazee wa kuchati sawa.
Ndio maana yake.
Ila ukiwa mawazo ni mazuri, kwa ni sahihi.
Mawazo yako nayo ni mazuri.
Ni sahihi yeye kutumia na sidhani kama kuna umuhimu eti
Na katika watafutaji hatuulizagi hivyo. Tunaangalia kupambana mbele.
Kabisa.
Huku nyuma kupeana leakage tu.
Sawa.
Na mimi nimefurahi kukasikia ka kipande kale. Na
Okay.
Asante sana.
ndo nakatumia kila video.
Ndio maana yake.
Sawa. Bambo, umekuwa kwenye tasnia kwa muda mrefu sana na kwa kipindi ambacho you guys mlikuwepo au bado mpo, hatuja kusikia mambo ya kuita BASATA mmekosea kufanya hivi au kuna kitu gani mmefanya kama mmekosea na mkaitwa na vitu kama hivyo. Hivi karibuni tumeona mchekeshaji mwenzenu DULLVANNY aliitwa BASATA kwa sababu ya picha ambayo alipost. Nadhani alikuwa amepost amevaa nguo ambayo haikuwa nzuri kama kitenge na vitu kama hivyo. Yes, we kama msanii mkongwe ukiona vikiuka yale maadili ambayo nyie mliyafanya vizuri na hamkwenda kinyume, mnatoa ushauri gani? Lakini pia kwa huyu DULLVANNY ambaye alifanya vile, labda una neno gani kwake?
Unajua nini? Kama una matilio weka kimya. Usiforce. Mwisho wake utatumia njia ambazo sio sahihi kwako. Kuna utu mbele, kuna watoto utazaa wewe. Wakakuona mara baba akatokea na lidako. Sio nidhamu. Wako wengi wanaotumia kufanya hivi kutaka njia za shortcut. Hapo ndipo utapojua original wa yule mtu na ufeki wake. Using'ang'anie tu kuvaa nguo za kike, we vipi? Ha? Watu wengine wasisimuliwa mwili sasa hivi. Watu wanataka wana tabia mbaya kishenzi sasa hivi. Watu shangaa mapicha picha ajabu ajabu hayo, wameangalia matoi. Mtu mwingine hana imani, akiona tu toi limevalishwa pale dukani tu Kariakoo pale limevalishwa toi lile, unakuta naye mshungie ndio naenda juu. Jamani, tuangalie haya maisha, usikaribishe wageni. Utapata meseji nyingi sana. Kwa nini kanga? Wewe jiheshimu. Tulia, tafute riziki yako katika hali iliyo sahihi. Lakini kama leo hivi na hivi, kesho utavaa sidilia, tushangae je, saa 6 au ngapi? Kwa hiyo waambie wa vijana, nishamwambiaga huyu bwana mdogo DULLVANNY kwamba mambo ya udemu udemu nao sometime utalisisha hata mwanao, hata kama akiwa kiume atakuwa tomboy. Sasa hivi kuna kizazi cha tomboy kimezaliwa kinakuja, na mimi nashangaa tomboy kwa nini wengi sasa hivi? Kwa sababu wanataka usimpo wa maisha, hawataki kutafuta. Unamkuta mtu akutembea tu mama mpisha naye ndio kakujambia.
Okay. Sawa, hivi ni sawa kwa sababu wanawake na mimi sasa hivi waigizaji wa kike wako wengi sana. Unadhani ni sawa wanaume kuvaa husika wa wanawake?
Unavaa pale unapohitajika, inapotakiwa. Msanii kioo cha jamii, unafanya yale mambo ambayo yanatakiwa mwingine hawezi kuyafanya, ukayafanya, ni ujasiri.
Okay.
Lakini ikiwa tu macho ukachukua yale maisha ndio ya kwako wewe, sisi tutakuzoea hivyo, tutakupigia hodi wewe, sisi tutaka mzigo.
Okay.
Au unasemaje? Utakataa? Utakataa wakati wewe unajilemba kupita hata mke wangu. Uache kitu nywele una seti nini? Mke wangu mimi lipstick yana wewe unayo. Ile sijui nini ile nini ya kupaka paka sijui shadow nini wewe unayo, kope za bandia unazo, kucha ndefu unazo, mchupi wa kupalamo unao.
Okay, TX.
TX. Joe Master bana ni mwamba ambaye akipata madili ya ubalozi kama hivi anaandika pale amekula milioni 100 na vitu kama hivyo, na pia kwenye show zake anasema analipa pesa nyingi kuliko wengine. Nyie mnafanya kazi pamoja, sijawahi kukuona ukiandika popote, lakini pia ubalozi kama huu ni mkubwa. Instagram tutarajie baadaye utaandika pale kiasi gani umeokota.
Mimi sijai kuandika numbers. Bei ya Subaru tu watu hawajui. Kwa hiyo iko hivyo.
Okay.
Waga sinaga utaratibu wa kuandika numbers.
Okay. Tukibaki kwa hapo kwa Jolly Master, tunaona kuna videos zina trend kwenye mitandao, wanasema ametekwa na vitu kama hivyo, wengine wanasema kiki, wewe ni mshikaji, mnafanya kazi wote pamoja. Hiki ambacho kinaendelea, nini ambacho kinaendelea?
Mimi nimeona muda sio mrefu pia sijajua. Mimi mara mwisho nimeongea naye tulikuwa kwenye ndege.
Mara mwisho tumetoka Musoma juzi kati tarehe 20 ngapi. Kwa hiyo sio muda sana. Issue ya kutekwa nadhani ilikuwa baada. Sijabahatika kuwasiliana naye. Kwa hiyo sijajua, labda nikiulizia ulizia nitarudia tena kuwaelekeza.
Okay. Okay. Wewe ni mwigizaji, unaweza kuvaa husika wa kike?
Mimi sijawahi.
Unaweza lakini.
Sijawahi. Sidhani kama naweza. Yaani sijawahi. Na unajua kuigiza wa kike kwa anayepatia sio mbaya. Kwa yeye. Unaelewa, kwa sababu watu tunatofautiana. Kwa mimi sijawahi kujaribu. Yaani sijawahi kufikiria pia au kuwaza kufanya hivyo.
Tukitoka kwenye Subaru tunaingia kwenye nini? V8, Crown.
Hapo tu wapole tu.
Wakati nafika hapa Bambo, Dibaisa aliniuliza swali na anasema kwa jinsi ambavyo amefuatilia, anasema kuwa Bambo wale mashabiki ambao walikuwa wanamshabikia wa Wasafi wa WCB design kama wamepungua, wamemunfollow na vitu kama hivyo. Ni kweli iko hivyo kuwa kuna mashabiki wamepunguza baada ya kile ambacho alikuwa akizungumza kuhusiana na Diamond?
Labda niseme tu kwanza, simu yangu hapa sioni. Sijui anayo nani, lakini mtamtangazia huko. Mimi niwaambie kitu kimoja. Ukweli naujua mimi. Kama hujui kusoma picha uioni. Akani follow mimi, atamfollow ndugu yake, atamfollow binamu yake katika upumbavu wake ambao atakuwa ameujaribu kuendekeza. Sisi ni binadamu, na binadamu huwa ana makosa, anakosea. Waende Sakula wakaulize Bambo alipanda, Mtanga alipanda. Umeelewa? Hivi ni vitu ambavyo viko vya kawaida sana katika mazingira. Mtu mwingine anaweza kuzungumza hata kinifollow mimi inanisaidia nini? Wakati mimi nimerudi upya na enjoy, niko na meneja wangu mweupe.
Ndio.
Sio meneja kwa meneja ana sura kama ngozi ya goti. Hata watangazaji mkitaka kuna waandishi wa habari. Ni waandishi wa habari nyinyi mko vizuri, nyinyi ndio mnampandisha mtu. Ila hawa watu mnaowafuata wakishakuwa wako juu wanadharau. Ila nyinyi mnaweza na ndio mnatufanya sisi tunakuwa kule juu. Kwa hiyo mtu anayetaka kujua mimi ukweli wangu wale mambo aende Sakula pale kijijini, hajue Bambo alikuja, ndio alikuja kwenye mwenge. Alipanda hakupanda. Kwa nini hakupanda? Usije ukazungumza akili zako za kijinga kijinga, za kiroboti roboti, za kizombi zombi, wakati mimi nimeongea ukweli na nilipata matatizo, ni vitu ambavyo mimi sikuvipenda.
Okay.
Mlengwa kama angekuwa ameona nani angenijibu. Lakini kama amekaa kimya, message is sent.
Okay.
Mkataba wenu unazuia kupata wadhamini wengine wa kuja kuwekeza kwenu nyinyi?
Hapana, unaruhusu sana, si ndio? Unaruhusu sana.
Nategemea isiwe na design hii.
Yaani kikubwa tu uwezi kama kawaida uwezi ukafanya kazi. Yaani uwezi ukauza maduka mawili afu ya watu tofauti. Kwa hiyo kama ni bidhaa moja, saizi pombe tunao. Kwa hiyo watu wengine ndo tunawakaribisha.
Sana sana sana.
Sana. Ila tumefurahi sana kama unavyoona. Sio tunatabasamu usoni.
Sawa, Ukilewa Usichat ni moja ya ngoma yako ambayo inafanya vizuri, naweza nikasema bado. Wazo lilikuwaje? Ilisha kutokea ukalewa na ukachati ikatokea yale ambayo uliyaimba?
Nimetolea mfano hapo. Unajua ukilewa unakuwa sio wewe, mnakuwa watu wawili au watatu. Yaani kichwani kwako, yani mnakuwa mnashauriana. Washa simu, zima simu. Kwa hiyo unakuwa ufuati maelekezo yoyote. Unaelewa? Kwa hiyo Ukilewa Usichat ni ngoma ya uhalisia. Na kama unavyoona kila siku zinavyozidi kwenda ndo watu wanazidi kuipenda. Nilitoa wiki nzima ilikuwa haiondoki, ila miezi miwili baadaye ikawa inazidi kupendwa.
Alafu vile vile Dulla ujue nini? Ukilewa usichati ina maana kwamba hata yale maandishi yale kuna simu zingine yanaungana.
Kabisa.
Mwingine kusema nakutaka ukakuta jina imetokea BAKWATA. Unaona? Kwa hiyo unaweza kuonekana wewe hujasoma lakini kumbe ulikuwa umelewa.
Kabisa.
Okay.
Maandishi yale yanabambana. Na hata kama kioo chako cha simu yako kama kina scratch, basi ndio maneno yanaungana kweli kweli, utacheka.
Okay.
Kwa kweli ukilewa usichate yani.
Usichati usiku.
Ilisha kutokea Bambo kwako wewe, na mimi ni mtumiaji kidogo ya hivi vinywaji na vitu kama hivyo. Ilisha kutokea ukalewa alafu
Ilitokea kwa sababu mimi nategemea simu muda ule kuniandikia mwandiko mzuri, tofauti na zamani tulikuwa tunaandika barua. Unaenda kutupa njia panda mpaka ikaja message. Message unaandikiwa na mzungu. Wakati shuleni kulikuwa na mwandiko mbaya kama tulanongo. Sasa unaandika vizuri kwa kwenye message. Sasa kuna sehemu zinaunganisha maneno, kama ukilewa ndio ujue umebonyeza pale namba A au namna gani, unakuta neno majivuno. Kumbe ulikuwa unamtafuta mfano.
Unaona, kumbe kwa hiyo unakuta neno majivuno. Kwa hiyo ukilewa kweli usichati bwana Dulla. Dulla huko vizuri sana.
TXDULLA, wewe sasa hivi ni kijana umejipambanua, una Subaru na sifa ya Subaru ni spidi. Unaambiaje sasa vijana ambao wanatumia vitu kama hivi hapa sasa? Ukiwa kama balozi mpya kabisa kutoka Crown Royal, unaambia nini madereva wa Subaru?
Tulikuwa tunasema kwamba ukilewa usichati, ila saizi ukilewa usiendeshe. Kama una uhakika umelewa, basi usiendeshe. Hiyo ni sheria pia ipo kwamba mtu yeyote anayeendesha akalewa lazima achukuliwe hatua. Kwa ukilewa, yani kulewa ni sehemu ya kupumzika.
Ndio.
Ukilewa usifanye kazi yoyote, kwa sababu hata ofisini unaweza ukampigia bosi ukamwomba likizo ya miezi 6 mara mbili kwa mwaka, si mwaka mzima.
Mwaka mzima kabisa.
Kwa ukilewa usifanye chochote.
Na mimi ninachomshukuru Mwenyezi Mungu sasa hivi nina malaika amenijia kwenye ndoto kwa kuniambia nipaki gari. Subaru utanipeleka mbio. Taweza kugonga chiazi na matuta bure. Lakini huwa napaki nikiwa nimezidiwa, sijui nani alionielekeza. Kuna sehemu nimepaki paki, nitazizungumza baadaye. Ila nimepaki bila kutarajia. Lakini namshukuru shetani yule ananiambia nipaki kuliko niendelee kuwa barabarani. Sasa ningekuwa na Subaru si chiazi hiyo.
Carrymastory Live. Bonyeza hapa kusubscribe na bonyeza hapa kwenye alama ya kengele ili usipitwe na video mpya kila inapowekwa.